Crazy Rocket now available on PMBet.
Amepitia changamoto ambazo sisi wengine kusema kweli hatuwezi hata kuanza kusema kwamba eti tunaweza tukaelewa. Sasa ameamua kwamba he's going to give back. Ni kitu ambacho tulikuwa tunatakiwa kumsupport. So nilikuwa nasikia kwamba attendance haikuwa kama vile watu walivyokuwa wanategemea. Hii ni mara kama ya tatu naisikia kutoka kwako. That's not good. That's not good. Tunatakiwa pale, sio kwamba unamsupport tu yeye, una support watu wengi ambao wanapitia changamoto ambazo ni ngumu, ni ngumu sana. Kwa hiyo tunatakiwa kumsupport. The fact kwamba watu hawakuenda, that's sad.
Hii ni exclusive interview na my big brother Master J. Moja ya kitu ambacho nimekuwa surprised siku ya leo nilipotazama video ya 40 missed calls ni character ambayo mzee wangu umeivaa. I was surprised like huyu ni Master J, huyu ndugu yangu. Kumbe tuna kipaji chengine tukiachana na kuwa producer na vitu kama hivyo. My brother, kwanza mambo vipi?
Salama kabisa.
Heshima yako.
Nashukuru bwana. Salama lakini.
Mungu anasaidia.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Amin.
Yoga na furaha nikikuona ukiwa unatabasamu, yani ndio unaona vibe ni positive na vitu kama hivyo.
Yeah. Na, yani every day Mungu amekubless, una afya, everything is well, familia, wana, everybody is okay. Yani unatakiwa kusmile kwa sababu una celebrate, yeah.
Siri ya kuendelea kuwa young, kwa sababu nikiangalia muonekano wako mzee wangu, yani sisi tunazidi kukua, tunaona kama sisi tunapotea, mzee wetu ndo unarudi huko kwenye ujana. Siri nini?
Furaha. Kama ulivyosema, tabasamu. Alafu kwa kizungu wanasema always be in a state of wanaita ni appreciation. Yani Mungu unamshukuru. Unajua bwana, ukiwa umeamka vizuri, una afya, familia wana afya, you give thanks and praise kwa Mungu. Kwa hiyo as long as uko kwenye state ya kushukuru, always unakuwa unatabasamu, hata kama you're not a billionaire bado, hauna gari fulani, hauna simu fulani, lakini unamshukuru Mungu kwa hivyo vitu vidogo vidogo, you'll always be smiling.
La kibunda lazima kiwepo.
Yeah, it's true. Kwa sababu naomba niseme ni ngumu kusmile huku hauna kibunda. At least wewe na familia yako mwe mnakula, pango lipo, angalau mnavaa, watoto wanasoma, the basic needs wanasema. Kama basic needs Mwenyezi Mungu amekujalia basic needs umezipata, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Sio lazima uwe tajiri. Yeah.
Sawa, kama nilivyoanza nilikuwa surprised mara baada ya kutazama video ya Rapcha, husika ambao umevaa mule ndani, umeigiza, umeua sana, naweza nikasema hivyo. Yes, I was surprised kama ambavyo nimesema mara ya kwanza like huyu ni Master J. Niliangalia nikarudia tena nikasema okay, sawa, leo atakuwa Klaus. Tena tumfuate tukapiga naye story, tukapata kujua mawili matatu. Ulikuwa unafahamu kuwa una kipaji cha uigizaji before?
Sijawahi kujua. P-Funk alinipigia tu simu akaniambia yo bra, kwa sababu P-Funk watu wengi wanajua mimi na yeye ni maadui. Unaelewa kwamba ni kama maji na mafuta. Lakini no, we are brothers, we go way back. Tuna miaka mingi sana. Tulikuwa mimi nikiamka wa kwanza, wewe akiamka wa kwanza, mtu wa kwanza ambaye nampigia simu mimi nampigia yeye au yeye ananipigia mimi. Yeye ndo alikuwa best man kwenye my first wedding. Watu wajui tuna history. Kwa hiyo alivyonipigia simu like, bro, sikiliza, kuna hii video, unaelewa, nataka uwe video king. Tayari hapo nikaona bana usinizingue, ni kweli. Lakini akaniambia ni video ya Rapcha. Rapcha mimi namkubali sana. Unaelewa, I love conscious rappers. Mimi napenda unatimua? Bado mpo? Basi. Samahani bro, samahani. Rapcha ni kati ya wasanii ambao mimi namkubali sana, conscious. Mimi napenda watu ambao ni mafundi wa maneno, wordsmiths. Kwa hiyo alivyosema tu Rapcha nikasema okay. Akaniambia wimbo fulani na nilikuwa naujua. I was like this is my boy, unajua huyu ni mwanangu. Alafu Rapcha namkubali, wimbo na ukubali, nikamwambia basi okay, nitajaribu. Lakini sikuwa comfortable, naomba nikwambie ukweli kwa sababu sijawahi kuigiza. Sijawahi kuigiza. Yeah.
Kile ambacho nimekiona mimi naona ile kama una experience ya miaka 10 nyuma.
Kweli. Basi simu ziite. Lamata vipi?
Ina maana imeshafika stage sasa Master J anaweza akatoza pesa kwa msanii ambaye anataka Master J ahusike kwenye video yake.
Hapana, siwezi. Mimi naomba niseme ukweli, kama nimempenda msanii, nimependa kazi yake, nitajitolea kufanya. Unajua nitajitolea kufanya. Mungu alishatujalia mtu kama mimi au P-Funk, tulishafanya yetu, tulishatengeneza hela zetu, tunaishi maisha mazuri. Tunatakiwa kuwa support vijana, sio kuanza kusema kwamba eti tutawatoza hela.
Sina shida hiyo, naomba niseme kweli. Lakini kama kazi yako nimeipenda, nitafanya tu. Wala it's not about the money. Yeah.
Umefanya for free?
No. Yeah, nilimwambia P kwa sababu sasa mwanangu, nikamwambia basi mimi nitakuja nitafanya, wewe hakikisha tu wardrobe. Mimi nilimwambia tu wardrobe hakikisheni iko hapo, vinywaji, unaelewa ile technical rider. Akasema fresh, lakini baadaye alikuja kunilipa, huwezi kuamini. Yeye mwenyewe lakini aliamua, sio mimi kwamba nilimwomba hela, yeye alikuja kunilipa. I was like okay. Kwa hiyo bana nilipata maokoto mazuri tu.
Okay.
Yeah.
Wewe ndugu yangu hapa ipo.
Naomba nisiongope. Naomba nisiongope.
Kumbe ipo ndugu yangu. Master bwana, kumbe ana mashine na nini akaona ihusike.
Hivyo vitu vya kawaida tu. Hivyo vitu vya kawaida.
Ni muhimu sana kwa watu kama nyewe.
Hapana. It's not about mtu, ni kama ukishakuwa na familia. Mimi naiangaliaga ni kitu ambacho unakuwa nacho nyumbani, sio kwamba eti ukiniko hadharani kama hapa hamna kitu. Yaani ni issue kama unataka kuilinda familia yako nyumbani. Unajua kuna watu ambao wameshakata tamaa na maisha, wanaona jinsi ya kusurvive ni kuvamia nyumba za watu ili wapate mali, umeelewa? Ili so as to defend your family, sawa, lakini sijui club huwezi kunikuta hata siku moja. Kwa sababu club mi sijafikia superstar huo, naomba niseme ukweli.
Sawa. Moja ya kitu ambacho kilitrendi sana siku za nyuma ni mara baada ya kuwatofautishia watu baina ya private jet na ndege nyingine. Watu wakasema oho, kumbe wasanii wetu hawatembelei private jet, wanatumia hizi ndogo ndogo na nini. Niambie a little bit the difference between hizo ndege mbili.
Wasanii wetu kuna baadhi wanatembelea private jet. Mimi sijasema hivyo. Mimi ukiangalia ile statement niliandika kwa sijui nisema vijana wadogo zangu wa media, niliandika hivyo kwa wadogo zangu wa media kwamba jinsi wanavyoripoti ni muhimu a journalist ajue tofauti ya jet na propeller. Kuna wasanii wetu wana hela, tusiongelee hayo mambo. Issue sio kwamba hela, wasanii wetu sio kwamba wana hela tu, wana hela. Watu wanasemaga wakifariki ndo tunajuaga kwamba wana shida. Kuna wasanii mimi sihitaji kuwataja, wana maokoto. Kuna mmoja juzi kazi kaenda kwenye radio interview, watu wameanza leo kuleta dharau, akachukua simu akaingia sijui kwenye sim banking, akamwambia jamaa, hebu soma hapo account yangu inasomaje? I think it was 2.3, 2.2 au 2.3 B. Wasanii wetu wako vizuri. Mimi najua kabisa siwezi kuongelea uwezo wa wasanii wetu, najua ni mkubwa. Wasanii wetu wana uwezo, afu wengi wameingia kwenye kamari, yaani wanapoteza milioni 20 mpaka milioni 50, kitu cha kawaida per day. Kwa hiyo mimi nilikuwa naongelea kwamba journalist, tofautisheni kati ya jet engine na propeller engine. Kwa hiyo wasanii wetu wanakodi ndege za jet ambazo ni jet na wanakodi ndege ambazo ni propeller. Tofauti, huwezi kusema mtu amekodi eti propeller, ndege ya propeller, unasema kwamba leo msanii fulani yuko kwenye jet, private jet. It's not a private jet. Ukisema jet inamaanisha engine ya jet. That's what I was talking about. Umeelewa? Lakini kuna msanii juzi kati amepost hapa yuko kwenye private jet, kwa sababu engine ukiziangalia zile engine sio za propeller, ni za jet, ndio maana unaweza kuita private jet. Je, ndege kama msanii ameikodi afu ina propeller haina jet, unahitaji ni chartered flight, inaitwa chartered flight. Kama unaimiliki hiyo ndege ya propeller inaitwa private plane. Unaweza tu kusema private plane, lakini uweze kusema private jet kwa sababu engine zake sio za jet. That was the knowledge ambayo ilikuwa inajaribu kuifikisha kwa watu journalist wetu wa Bongo waache kureport falsely. Basi.
Baada ile statement yako nakumbuka ndo siku hiyo hiyo, kama sio siku hiyo basi siku yake ya pili, Nandy naye kwenye birthday yake akaenda akakodisha na hizo, nadhani ndo tunahitaji pro.
Ile ni propeller. Sasa ile pale Nandy alichofanya ile ni chartered flight. It's not a private jet. Angalia kabisa engine za propeller, lakini bado ni gharama. Don't take it away. Brother. Heshima yake Nandy. Bado ni gharama kubwa. Mi nachosema tu yale maneno lazima tuyatumie yani kama inavyotakiwa, lakini kucharter a flight bado, naomba nikwambie brother, Watanzania wachache sana wanaweza. Kwa hiyo respect to Nandy. Mimi I was not taking away kwamba Nandy sijui mimi mwenyewe kucharter hiyo ndege sasa hivi sijui kama nitaweza. Kwa hiyo namheshimu kwa hilo. Mimi nilikuwa nazungumzia tu terminology tuzitumie vizuri. Yeah.
Umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana na naamini kuna vijana wengi una watu inspire, nikiwemo mimi mmoja wapo, na of course pia lakini kuna wasanii wengi nao wamekuwa kwenye game kwa muda mrefu, lakini wengi wamepotea, wengine labda kwa madawa na vitu kama hivyo. Nimeona juzi kati hapa kuna video moja ya CHIDBENZ, nikaona hadi Manara naye akasema kuwa anataka kumsaidia, though CHIDBENZ akarudi na kusema kuwa hataki msaada, na kidizani kama anasema kama angetaka kumsaidia basi angemtafuta na vitu kama hivyo. Kwa jinsi ambavyo unamuona CHIDBENZ, do you think kweli anahitaji msaada?
I don't know. Sijawahi kukaa naye chini nimuulize. Kwa hiyo siwezi kuliongelea. Lakini kama umeamua kumsaidia mtu, mpigie simu. Kwani si ana namba ya simu? Umeelewa? Kuifanya publicly ni kama vile unamdhalilisha. You get it? Issue za kumsaidia mtu au kumsaidia watu, it's a personal thing. Watu wengi sasa ukishaanza kuipeleka kwenye media, it means unaifanya kwamba ni kitu cha publicity. Hiyo sio nzuri. Mimi kama unataka kumsaidia, mimi leo hii nikitaka kumsaidia Chidi, nitatafuta namba yake, nitamtafuta ili nimsaidie. Lakini there is no need for me kupost kwenye Insta. Umeelewa? Kwa sababu hapo unakuwa kama vile nitakuwa kama vile namzalisha. Lakini huo ni mtazamo wangu. Yeah.
Sawa. Nimeona pia ni mambo mengi sana yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na muziki wetu wa Bongo Flava, muziki unakuwa na vitu kama hivyo. Naona pia miezi kadhaa nyuma Harmonize alirudi kutoka Marekani na tuzo zake tatu. Watu baadhi walisema kwa tuzo ni ndogo na vitu kama hivyo. Hivi kwenye muziki huwa kuna tuzo ndogo na tuzo kubwa.
Huwezi kuzifananisha zile na BET. Sawa. Kwa mfano. Lakini bado ni tuzo. Sawa, bado ni tuzo. Sawa, tuzo zinatofautiana heshima, lakini bado ni tuzo. Na kama ameshinda, respect to him. Umeelewa? Sawa, kutofautiana zinatofautiana. Ni kama media zinatofautiana nguvu. Lakini any media ikitaka kuinterview, ikiomba kupa info, unawapa heshima yake kwa sababu every media inakuwa na nguvu yake. Kwa hiyo siwezi kusema una eti hii hapa tuidharau. No, ni tuzo. Lakini obviously ina level ya heshima yake, lakini huwezi kusema utaifananisha na Grammys au BET, lakini still ni tuzo. Yeah.
Moja kitu ambacho kimeongelewa siku kadhaa nyuma ni kuhusiana na tuliona kwanza brother yetu Professor J ali launch foundation yake J Foundation na vitu kama hivyo. Yes, stories zikaja nyingi sana kwa baadhi ya watu ambao walihudhuria kwenye ile foundation yake kuwa mastar, caption unakutana nazo mastar walimtenga, na of course mastar ambao walikuwepo pale mimi naweza nikakutajia wote kwa sababu walikuwa wanahesabika na vitu kama hivyo. As a legend, yes, pia ambaye pia ni brother kwa Professor J, what do you think? Lakini pia ni kweli kuwa kwa ile situation ambayo alikuwepo pale mastar kutokwenda na vitu kama hivyo ilikuwa ni kumtenga na nini?
Kama mimi ni support event, lakini ningekuwepo, ni kitu cha kusupport. Unajua amepitia yani amepitia changamoto ambazo sisi wengine kusema kweli hatuwezi hata kuanza kusema kwamba eti tunaweza tukaelewa. Sasa ameamua kwamba he's going to give back. Ni kitu ambacho tulikuwa tunatakiwa kumsupport. So nilikuwa nasikia kwamba attendance haikuwa kama vile watu walivyokuwa wanategemea. Hii ni mara kama ya tatu naisikia kutoka kwako. That's not good. That's not good. Tunatakiwa pale, sio kwamba unamsupport tu yeye, unasupport watu wengi ambao wanapitia changamoto ambazo ni ngumu sana. Kwa hiyo tunatakiwa kumsupport. The fact kwamba watu hawakuenda, that's sad. Yeah. Kwa hiyo mpaka tufanye matukio ya kiki ndo watu wanaenda. That says a lot about our society. Mimi kwa bahati mbaya tu nilikuwa mbali, lakini ningeenda kwa sababu Prof tumetoka mbali sana. Umeelewa, tumetoka mbali sana. And it's sad. Kama kweli hicho kitu, kwa sababu hii sio mara ya kwanza nasikia ili swala ambalo unaongelea. That's very sad. Kwa nini hatuwezi kusapotiana yakija maswala ambayo ni ya msingi? Umeelewa? Lakini kukija upuuzi, mambo ya kipuuzi ndo watu wanachanga yani mpaka milioni, unajua mpaka milioni 300 mpaka 800. It is sad. It says a lot about society. Inabidi tu tujitafakari.
Umefanya kazi pia na marehemu Director Nisha ametoka juzi kati, ningependa pia nisikie neno kutoka kwako kwa jinsi ambavyo ulifanya naye kazi, lakini pia kwa jinsi ambavyo ulikuwa unamfahamu.
Nisha nimefahamu muda. Watu wengi hawajui Nisha alikuwa kila akija Dar es Salaam ananishtua, kaka, Niko Dar, tulikuwa tunakutana sana kwenye studio. Kuna studio moja sijui iko Sinza, ilikuwa iko Sinza. Tulikuwa tunakutana sana, yani tulikuwa tuko close zaidi baada ya kufanya Bongo Star Search. Lakini of course nilikuwa namfahamu kuanzia nyuma kutokana na kazi zake za video production, lakini tulikuja kuwa closer zaidi baada ya kufanya BSS. We hanged out, I got to know a lot more about him, umenielewa? Hii issue ilinisikitisha sana, naomba niseme kweli, tumepoteza nguvu kazi. Yani ni mtu ambaye alikuwa so talented, umenielewa, so talented, alikuwa bado ana mchango mkubwa sana wa kucontribute kwenye industry yetu, lakini mipango, unajua tena mipango ya Mwenyezi Mungu hayana makosa. We just gonna say may his good soul rest in peace. Lakini inauma sana kwa sababu alikuwa bado ni kijana, alafu he had a lot more to give, umeelewa, kwenye industry yetu, yeah.
That's good. Kabla sijakuacha, naomba nimalizie na hili. Nimeona wasanii sasa hivi wanachomoka kwenda nje. Mfano umeona Diamond alikutana na YG, nadhani wako location wanafanya video, lakini pia Harmonize tuliona akiwa location na Bobby Shmurda. Game yetu unaiona wapi? Lakini pia kwa hawa wasanii kufanya kazi na wasanii wa nje, what do you think?
Game yetu inaenda vizuri. Vijana ambao tuliwapatia vijiti wanaendelea vizuri. Kwa nini? Tanzania kwenye East Africa we have the best artists. Umeelewa? Best artists wametoka Tanzania and we make the most money. Hiyo hamna, hata Wakenya wanajitahidi kupinga kila siku, lakini hawatuwezi. Listi zikitoka, most viewed, most watched, most kama kwamba huyu ndo analipwa hela nyingi, always sisi tuko kwenye hiyo list. Umeelewa? That is a big achievement kwamba East Africa ni ya kwetu. Kuna hii sasa inabidi tutoboe sasa international. International inabidi tujitafute, naomba tuseme ukweli. Hatuwezi kutoboa international kwa kutumia miziki ya watu. That is a fact. Ndo maana hamna Mnigeria ametumia Bongo Flava, hamna South Africa ametumia Bongo Flava kwa ajili ya kusubmit nyimbo za Grammy. Ulishaona? Hamna. Umeshaona? Kuna Mnigeria amefanya Bongo Flava kwa ajili ya umeelewa? Identity yetu ni identity yetu, inabidi tuitafute, tukishaipata ndio hiyo tuipromote, kwa sababu hiyo ndio inatufanya tuwe unique. Umeelewa? Mnigeria leo akichukua Bongo Flava, akisema afanye Bongo Flava, always ataonekana fake. Umeelewa? Hawezi kuimba Bongo Flava kama Watanzania wanavyoimba Bongo Flava. Just as msanii wa South Africa hawezi kuimba Bongo Flava kama wasanii wetu wanavyo. You get it? And just nasema, narudia tena, hamna Bongo Flava artist anaweza kuimba amapiano kuliko wa South Africa au kuimba Afro beats kuliko West Africans. It is what it is. Kwa hiyo tunaweza tukaimba Afro beats na amapiano tukafanya vizuri kwenye East African market and we are the best and we make the most money. Lakini at the end of the day tunazungumzia masoko, hilo ni soko la East Africa. Je, what about the international market? We can't go to the international market na nyimbo za watu. Wasanii wetu, they need to get it through their head. Hauwezi, you're not going to, unaenda Grammy na amapiano, unaenda Grammy na Afrobeats, you can't, and you're from Tanzania, huwezi. You get it? Huwezi kuimba R&B kuliko wasanii wa Marekani. Hamna Mtanzania anaweza kuimba R&B kuliko wa Marekani. You get it? Kwa hiyo haina maana Mtanzania anasema kwamba mimi nataka huu muziki nikashinde Grammys, unaimba R&B. Are you joking? Umeelewa? Na sound yetu sisi tunayo, kila siku nasema chukueni sound ambayo Timbaland na Swizz Beatz walipagawa. Hiyo video mimi nitakuja kuipost tena. They were like, dude, have you heard this crazy sound? Waliongea kabisa hivyo, hiyo video ipo. Tuichukue, tuiboreshe. Unaelewa? Fuse it. Unaweza ukachukua singeli ukachanganya na amapiano. Unaweza ukachukua singeli ukachanganya na Afrobeats, unaweza ukachukua singeli ukachanganya na R&B, tukapata kitu kingine. Kwani unafikia Asake alifanya nini? Asake kachukua Afrobeats kachanganya na amapiano. It's right there. He did it right there. Aka chorus akafanya kwamba ziwe zile za choral. That's all. Ndio hicho nasema Watanzania, chukueni sound yetu, amua kwamba okay, nitaichanganya na fusion, inaitwa fusion, fuse, kwa sababu Bongo Flava kama Bongo Flava ambayo tulianzisha mimi na Pifa sio sound unique, ni reggae, raga, R&B na zouk, ndio tumechanganya hivyo vitu.
Kwa hiyo tulichukua sound za watu, tulifanya fusion. That's what I'm saying. Sawa. Kwa hiyo tunaweza tuka fake in East Africa, but you can't fake to the world. Ukifika Grammy, you gotta have your own identity. Nimemaliza.
You are producers, kwa nini msiweke hivi?
Mimi sio producer, mimi nishastaafu tangia 2008. Sasa hivi wako vijana. They should do it. Sisi tulishafanya yetu tukamaliza. Yeah, mimi nishastaafu. Lakini they are only on, yani hii faking, wana fake East Africa tu, lakini hawatatoboa. Hawatatoboa internationally. You can't compete with Burna, Asake, kina Wizkid eti kwa kukopi sound yao. You must be joking, man. Haiwezekani.
Okay, basi nikushukuru time yako, asante sana my brother.
Na mimi nashukuru sana. Ah, pamoja.
Umetisha sana.
Ah, asante.